Tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri, lakini tunashukuru kwa namna pekee ambavyo umekubali ombi letu kwa haraka, na tunakupongeza sana kwamba umejenga legacy ya muda mrefu sana. Na tunapozungumzia viongozi wa kike, naamini wewe ni wa kwanza, lazima jina lako lita pop up. Pamoja ni kwamba umekuwa ni wa harakati za siku nyingi, lakini still mpaka leo bado uko mikononi mwa watu na katika fikra zao. Na nisingependa kuchukua muda wako mwingi, lakini ni labda twende moja kwa moja, labda nikuulize, umeshawahi kuwa na experience au ujuzi kufanya kazi na wanawake ambao wako katika kada ya kiaskari hapa nchini labda, lakini labda huko ughaibuni huko kwa ukihudhuria vikao? Ndio.
Ndiyo, kwa kweli nimewahi kufanya kazi na wanawake waliokuwa maaskari, kwanza ndani ya jeshi letu la ulinzi. Kuna mifano kama wakina Madawili, ni Brigadier General.
Ndio.
Brigadier General Madawili.
Ndio.
Kuna wanawake wengi wakina Masasi.
Ndio.
Lakini kwenye jeshi la ulinzi, lakini pia JKT.
Okay.
Na kwa mara ya kwanza ndio nakutana na wazima moto kwa mara ya kwanza, ambayo naona ni baraka ya pekee. Na pia tumefanya nao kazi katika kusukuma, kuwapa moyo waweze kusonga mbele, na pia katika kutetea haki za kila mwanamke. Imetupaswa wakati mwingine kukutana na viongozi wa jeshi kuonyesha kwamba wanawake wanaweza. Na kweli majina niliyoyataja hayo ni ya wanawake walioweza, na nyie mnaweza, kwa sababu tumezungukwa na jamii inayokatisha tamaa. Lakini pia wanawake wengi nimefanya wa jeshini, nimefanya nao kazi wakati ule wa vita vya Kagera.
Okay.
Ndio tuliona wanawake walienda mpaka mstari wa mbele na waliweza. Na katika mataifa mengine pia nimekutana na wanawake ambao wanaongoza majeshi yao na wanafanya kazi vizuri. Na sasa hivi nimefurahi ya kwamba angalau waziri wa ulinzi na usalama ni mwanamke, na ni kitu cha kufurahisha sana. Na sisemi hivyo kwa sababu hatutaki wanaume waendelee kuongoza. Nasema hivyo kwa sababu jamii yetu hii imeundwa na wanawake na wanaume, na tukifanya wote pamoja kazi ikafika mahali hakuna kubaguana, hakuna kuona tofauti, tutalijenga taifa hili vizuri zaidi kuliko tukikaa katika mazingira ambayo wanaume wanajiona wao ni wao na wanawake wanajiona wako wapweke.
Wao ni wao.
Na nadhani itakuwa taifa zuri sana, na tunasonga mbele, ndiko tunakoelekea sasa, ndiko tunaelekea.
Ndio.
Mimi miaka yangu mingi nilikuwa natamani kuona nina uwezo wa kuajiri, to hire and fire. Leo namuona Samia ana uwezo to hire and fire, na hafanyi hivyo kwa mchezo, ni kwa sababu anataka kuona nchi inakwenda.
Ndio.
Lakini pia ninamwombea na ninawaombea kina mama wa taifa hili, tufike mahali ambapo hatuonekani kama wanawake, tunaonekana kama binadamu, tuna uwezo sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana mi kila ninapoona mabadiliko haya naona raha kweli, kwa sababu ndivyo ninavyotamani miaka yote tuonekane wanawake na wanaume tu wanadamu, hatuna tofauti kabisa, wote tunachangia sawa, wote tunafanya kazi kwa bidii.
Ndio.
Mbona mashambani hatubaguliwi kulima? Mimi hicho natamani ije siku ambayo ukifika shambani Kwenye kupanda mpunga mwanamke anabaguliwa, naambiwa kaa kwenye kivuli. Nikifika siku hiyo nitakuwa nimefurahi, ambao tunabaguliwa kazi ngumu, wanasema we kaa kivulini. Lakini nataka kwa kweli nifike mahali ambapo sibaguliwi kwa sababu niko mwanamke au niko mwanaume, wote tuwe na nafasi zilizo sawa. Kwa hiyo nimeona wanawake kwenye majeshi. Kwa mfano, nimeona wanawake katika jeshi la Gaddafi.
Ndio, ndio, ndio.
Alikuwa analindwa na wanawake watupu, kulikuwa hakuna mwanaume anayemlinda, na ndivyo inavyotakiwa tu, ndivyo inavyotakiwa tuwe. Kwa hiyo nimeona wanawake wenye uwezo mkubwa kwenye jeshi, na sasa hivi hatuna sababu ya ku... Zamani wala singeweza kukaa na wewe hivi,
Ni kweli.
kwa sababu afande, mimi ningepaswa kukaa labda kwenye kigoda, afande ukae kwenye kiti. Lakini hata hivyo unajua nayo yanabadilika tu, hayo yote yanabadilika.
Sawa sawa.
Ndio.
Na labda katika tunaelekea siku ya wanawake duniani, unawasa nini wanawake hasa ambao wanafanya kazi katika kada hii ya uaskari, lakini wanawake kwa ujumla, unawasa nini?
Mimi wanawake kwenye majeshi, nataka kwanza niwaambie huwa najisikia sana nikiwaona, natamani mnivulie gwanda angalau kwa siku moja. Lakini tunajisikia na tunajivuna na tunafikiria kwamba kwanza katika nchi za Afrika wanawake hawakurudi nyuma wakati wa kupambania uhuru.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ndio sifa ya wanajeshi inakoanzia, ya kwamba mmetoa mchango mkubwa katika kulikomboa bara la Afrika.
Ndio. Afrika.
Na sasa hivi nyie mlioko katika nchi yetu, na nyie mmeonyesha mfano mkubwa katika utendaji bora wa kazi.
Kazi.
Kwa hiyo hiyo naye inatufanya tujisikie. Siku tunapoona paredi, mimi nikiona paredi ndio natamani kabisa, sijui nilichelewa wapi kuwa mwanajeshi. Natamani ningepiga ile paredi, kila mtu akasikia Mama Mongella anapiga paredi. Tunajivunia mna, kwa sababu mko katika profession inayofuata professionalism na mnaifanya vizuri, hakuna kubabaisha.
Professionalism.
Kwa hiyo mimi nasema wanawake wanajeshi, maaskari, tuko pamoja kabisa, pamoja na nyinyi. Hilo la kwanza.
Ndio.
La pili, wanawake walioko uraiani na wenyewe tuko pamoja wakati wote, na tunapoenda hii siku ya wanawake duniani, tusifanye mchezo mchezo, tufanye kuonyesha uwezo wetu wa kweli kweli katika kusimamia nchi zetu hizi, hasa nchi hizi za Kiafrika ambazo bado zinaregarega.
Sawa sawa.
Nadhani zinahitaji msimamo mkubwa kutokana na wanawake tutakavyokuwa tumeshikamana kuzisimamia nchi zetu.
Katika hao ambao umekuwa kukutana nao, ambao umefanya nao kazi, labda walikueleza wanakutana na changamoto gani haswa katika utendaji kazi? Je, ni changamoto binafsi au ni ule mfumo uliowabeba? Ni kitu gani haswa ilikuwa ni changamoto kwamba hukuweza kuona au kwa muda ule hapakuwa na kada wanawake wengi katika kada ya uaskari?
Kwanza changamoto nadhani wenzetu wanawake askari imewachukua muda zaidi kukubalika.
Ndio.
Ulikuwa unaona ya kwamba hata wanaume kupiga saluti kwa mwanamke alikuwa anapata tabu, lakini kama cheo chake ni kidogo lazima apige saluti.
Apige saluti.
Kwa hiyo unaona tu kile kigugumizi cha kumuona mwanamke amuite afande, yani unaona anapata tabu. Kwa hiyo wenzetu wanawake ndani ya majeshi Wamehitaji kuonyesha uwezo wao zaidi wakati mwingine kuliko sisi tulioko uraiani. Ingawaje na sisi ndani ya uraia tumepata shida hiyo hiyo. Unapokuwa waziri, wanaume wanapata tabu sana kwa kuona wewe ndiye waziri. Unapokuwa mkuu wa idara, wanaona shida kwa kuona wewe ndiye mkuu wa idara. Na hiyo yote haikutokana na kitu kingine isipokuwa ni jamii yetu ilivyo, na imejenga mfumo ambao hata sisi wanawake tunashiriki katika kuimarisha. Wanawake wenyewe tulikuwa tunapata shida ya kujiamini kwamba tunaweza. Kwa hiyo hata nyie mlioingia jeshini, mimi nadhani mlipata tabu kwanza nyie wenyewe kujikubali kwamba mnaweza. Ilikuwa ni kasheshe.
Ndio.
Mnapaswa kusema unaweza, tena unaweza zaidi. Kwa hiyo hizi kelele mlizokuwa mnatusikia tunapiga sisi wengine zilikuwa ni kelele za kusema mnaweza. Zilikuwa ni kelele za kuambia hata walioko uraiani tunaweza. Tunaweza kuwa mawaziri, tunaweza kuwa mawaziri wakuu, tunaweza kuwa maspika, tunaweza kuwa chochote kile, ili mradi we mwenyewe ujikubali na uhakikishe walio kuzunguka wanakubali hivyo.
Wanakubali, ndio.
Wazazi wetu hawakutulea hivyo, ndio mfumo huo. Wanakushangaa unaweza. Kuna wakati mimi nilipanda mlima Kilimanjaro nilipokuwa waziri. Mama alipopata habari, alinitumia na ujumbe, yaani mke wa mtu unaacha watoto nyumbani na mume unaenda kuparamia milima. Kwa sasa unaona huyu si mwanaume hata kidogo, ameelewa kwenye mfumo dume ambao hawezi kuamini mimi naweza kupanda mpaka kwenye mlima, kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro.
Wadume, Kilimanjaro.
Lakini hata sisi wenyewe kabla hujachukua nafasi yoyote unajiuliza, hivi mimi naweza? Unahitaji labda mtu mwingine akupe moyo kukuambia unaweza, jaribu, unaweza. Mfumo dume sio kwa ajili ya, wameupa tu jina baya, sio wa wanaume tu, ni wa watu wote.
Ndio.
Ni mfumo usiokubali ya kwamba huyu binadamu anaitwa mwanamke na yeye anaweza.
Anaweza.
Lakini sasa tunaanza kuubomoa, tunaanza kuubomoa, na nadhani katika kipindi hiki ambacho tuna rais wa kike tuutumie vizuri, tutaubomoa.
Ugumu wa kike.
Wanaume wanaokubali, wanawake wanakubali. Katika kipindi hiki tuna waziri wa ulinzi mwanamke, tunapaswa kubomoa. Sidhani kama kuna mtu anapata kigugumizi kumpigia saruti rais, mkuu wa majeshi pamoja na waziri.
Saluti.
Mimi nadhani haipo tena. Kwa hiyo tunavyozidi, watoto wetu wanaokuwa sasa watakuja. Nilikwenda nchi ya Finland, no, sio Finland, ilikuwa ni nchi gani ile, waziri walikuwa na rais kwa miaka 16 mwanamke. Sasa watoto waliozaliwa nyuma hawakuwa wanajua na wanaume wanaweza kuwa marais.
Ndio. Kwa sababu waliwakuta
Yaani wanafikiria ni cheo cha wanawake. Kwa hiyo wanasema, hey, can a man also be a president? Tukasema sisi huko kwetu ndio wamejaa katika nafasi hiyo.
Nafasi hiyo.
Kwa hiyo hata nyinyi mlipitia pagumu zaidi kuliko hata sisi tuliopita uraiani. Pia taasisi kama shule, shule zimejengwa nyingi.
Ndio.
Tukifanya kampeni ya kulinda mashule haya na mahospitali haya itakuwa ni mchango wetu mkubwa wa kuwasaidieni nyie wazima moto.
Ndio.
Lakini pia hata suala la kampeni juu ya kulinda sehemu zetu za biashara, Hivi hiyo mpaka tuongoje zimamoto au hata ndani ya eneo la tunakofanyia biashara watu wanaweza kuhamasishana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naona mkiniachia, mumenihamasisha, nitaanza na wamudu kwenye familia yangu, kila mtu awe na kizibia moto na majirani zangu wanaoweza, na taasisi kama shule kuwahamasisha walimu.
Ndio. Nashukuru sana. Sawa.
Nina shule hapa ya Makongo, nadhani nitamuomba mwalimu mkuu tuje tuone tunavyoweza kuestablish consciousness ya kuzima, ya kusave, ya kwamba tunaweza kujilinda.
Mkakati wa kulinda.
Tuna vitoto vingi vikiungua vile, tumeunguza watu wengi na watu hawajalifikiria hilo.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Shule kuwa ni mahali pa kuanzia kujilinda na moto. Kwa kweli moto unaweza kuzimika, na mimi nahakikisha shule yangu Makongo tutatafuta namna ya kuilinda
Sasa. Ndio, dhidi ya majanga ya moto.
dhidi ya majanga ya moto. Nyumba, marafiki zangu, nyumba binafsi, kila mtu awe conscious. Tumehangaika mno na vinyumba hivi, kakiungua na kuambia ni hasara kubwa.
Sawa sawa. Basi mama, nikushukuru sana kwa muda wako, na kama nilivyotanguliza, sisi tutaendelea kukuombea ili utimize ndoto zako.
Amen. Karibuni sana, karibuni tena, karibuni wote.
Asante sana.